Yes, mtazamaji wa Carrymastory TV bana, sisi walikuwa ni mashuhuda wazuri sana kwa ajili ya kushuhudia tukio zima la ndugu yetu Joel Lwaga ambaye pia leo ametimiza moja kati ya hatua katika maisha yake. Nazungumzia ufungaji wa ndoa. Tulikuwa kanisani na leo tupo katika ukumbi huu. Joel, inakuwaje?
Bwana shwari.
Poa.
Niko fresh.
Hongera sana, hongera sana sana.
Asante sana bro.
Wanasema huwa ni ngumu sana kuelezea furaha yako. Sasa sio mbaya tukisikia furaha yako leo ikoje, unajisikiaje? Kwa sababu ni moja kati ya hatua kubwa sana kwa kijana kama wewe.
Namshukuru Mungu kwa kweli, ni hatua nzuri na nina furaha kubwa sana kwa ajili ya tukio ambalo limetendeka leo, kwa sababu ni tukio ambalo ni la kimungu zaidi, na ninaamini kabisa hata watu ambao wameweza kushiriki wamefurahia tangu kanisani mpaka wakati huu. Na kama unafahamu sisi wa Kristo ndoa ni mara moja, kwa hiyo ni tukio ambalo ni lifetime, ni mara moja na ndoa inaanza. Kwa hiyo mimi kwangu nina furaha na ninamshukuru Mungu, nimempata mtu ninayempenda na yeye ananipenda, basi I'm happy.
Sawa, sound good by the way. Ninafurahi sana kusikia hilo. Nataka kusikia kutoka kwako na sio mbaya ukishare na sisi, mliona vipi na Peace?
Mimi tumefahamiana tangu zamani sana. Zamani sana sana sana, tangu Tabata huko kitambo sana. Lakini hivyo baada ya hapo kila mtu akawa na maisha yake, kwa maana kufahamiana. Lakini hatimaye basi tumekuja kukutana tena huku ukubwani, tukaonana, basi mioyo yetu ikavutana. Na hatimaye ndio leo watu wamekuja kula pilau hapa.
Sawa, na nataka kusikia kutoka kwako, Peace ni mwanamke wa aina gani? Yaani kwa mtu ambaye pia anaweza kuwa mara yake ya kwanza kumuona leo kwenye sherehe yako leo, lakini pia alishamuona labda kwenye mitandao ya kijamii ama uliwahi kumpost hata siku moja. Peace ni mwanamke wa namna gani?
Maneno matatu tu, incredible woman, God fearing woman, lakini mwanamke ambaye kama Mungu akinijalia mtoto wa kike nitamwambia kuwa tu kama mama yako basi.
Unaingia kwenye ndoa sasa, kuna vitu ambavyo pia vya nyuma ulikuwa unavifanya, lakini pia this time around najua kuna vitu ambavyo utaenda kuviepuka. Vitu gani ambavyo sasa hivi hatutakuja kumuona kabisa Joel anavifanya kwenye maisha yake, kwa sababu tayari aishaingia ndani ya ndoa?
Ni vile tu ambavyo mke wangu hatavitaka, kwa sababu sasa hivi tayari nina priority nyingine mbali tu na mimi nilivyokuwa single nilikuwa najiamlia mwenyewe niende huku nifanye hiki niende hiki, lakini sasa hivi priority lazima mke wangu pembeni, lazima atataka kujua naenda wapi nafanya nini, na ambacho kitakuwa kimpendezi basi kwangu obvious kitanipendeza, kitakachomfurahisha ndio kitakachonifurahisha mimi. Yeah.
Ni ndoto yako kubwa kabisa ambayo pia unatamani kwenye maisha yako I think, na ni moja kati ya ndoto ambayo vijana wengine wanatamani kuona vijana wenzako wanaingia kwenye ndoa. Vitu gani vya msingi ambavyo vitakiwa kijana azingatie sana hasa kwenye hatua kama ambapo umepiga kwa siku ya leo?
Mzee, mimi nina masaa machache tu tangu nioe, ni ngumu sana kushauri juu ya ndoa, unanipa mtihani mkubwa, lakini ya kikubwa ni mimi naamini ni maamuzi tu ya msingi, na hasa unapopata mtu, issue sio muda, issue sio kiwango cha fedha wala chochote, lakini kama una mtu sahihi kwenye maisha yako na unaona kabisa hiyo ni position unaweza, ni vizuri kufunga ndoa takatifu ukaendelea mbele, ni baraka na hata Mungu anakuwa anakuangazia zaidi. Kuna vitu vingine Mungu anaweza kukuba, yani wakati mwingine Mungu anaweza akazuia baadhi ya vitu, lakini baada ya ndoa Mungu anaachilia zaidi neema yake, kwa sababu ni jambo ambalo linampendeza Mungu. Kwa hiyo mimi nafikiri sio kitu cha kukiogopa and I'm ready for it. Yeah.
Tayari kweli?
I'm super ready mzee, ndio maana nimemaliza mambo leo.
Wanasema bwana, huu mwaka uishi mimi lazima nifunge ndoa, lakini pia wakati mwingine watu wanasema bwana, mimi mwaka huu hauishi, mwaka mwingine unafika tena mtu mwaka huu hauishi, lakini pia kwako imekuwa ni nafasi nzuri sana. Hongera pia.
Asante sana bro, namshukuru Mungu kwa kweli, ni neema yake tu kwa kweli. Yeah.
Mimi nisikuchoshe sana mzee wangu, na nikutakie kila la heri kwenye ndoa yako, ambapo leo ni nafasi nzuri sana kwako katika maisha yako, na hapo pia tukutakie maisha mema pia.
Asante sana bro.
Tunakukumbusha tu Joel, kwa sababu naamini kwa maombi na kwa imani ulionayo mnaenda kupata mtoto, watoto na kadhalika. Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo, hata iache hata atakapokuwa mzee. Wewe ni shahidi kwamba tumefanya hivyo. Sasa mlee, walee watoto ambao hamjawaona bado, waombeeni ili Mungu akiwapa wasipotee. Nakumbuka huo ushuhuda. Kwa hiyo tangu sasa, baada ya hapo fujo zikitokea, wala shetani hatafanikiwa, hatafanikiwa kabisa. Baada ya hayo, mimi nataka kuomba, lakini kwa sababu yuko mtu hapa ambaye ninamfahamu na ninamheshimu, ni mdogo wangu kwa umri, lakini ni mtu wa Mungu ambaye namfahamu alikotoka tangu kwa baba yake. Baba yake nilimfahamu zaidi kabla sijamfahamu yeye. Yuko hapa.
Sasa mimi nitakuwa mdogo sana. Naomba mtumishi wa Mungu Lawrence uje. Huyu nimemfahamu, hajawa mchungaji wala hajawa bishop. Tumefahamiana sana tu. Huduma yake naipenda na heshima.
Wako ni kila wakati na kila nyakati. Hata sasa ni mwema, tunapoimba ni mwema, tunapolia ni mwema, tunapocheka ni mwema, tunapopanda ni mwema, tunapovuna ni mwema, na tunapokosa ni mwema.
Duniani wanahangaika kupenda vinavyopendeza, wanasahau kupenda vinavyopendeza. Hakuna thamani sipokuwa kupenda visivyopendeka. Kama mkiwapenda wala wapendao, mwafanya ziada gani? Wapendeni, waombeeni wanaowaudhi. Baba yenu mbingu natawapa thawabu, na watu watasema huu ndio upendo wa kweli. Jipime kama kweli wewe una upendo. Ulifanyaje ndugu yako alipokukosea? Ulimsengenya au ulimuombea? Ulimpenda bure au ulimpaka matope? Ulimsengenya au ulimuombea? Ulimpenda bure au ulimpaka matope? Jijibu kama una upendo wa kweli. Jijibu kama una upendo wa kweli. Upendo, upendo haumo katika maneno, unaoonekana kwa matendo, hauonekani kwenye raha, huthibitika wakati wa shida. Amen. Bwana asifiwe.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.